Ebana, what's good? Kama kawiz, kama kao tembezi ndo kazi yetu, kwa sababu tushakula kiapo cha kufanya kile ambacho tulikila kiapo tangu siku ya kwanza. Pia that's why huwa hatuchoki. Mimi naitwa Akide the Best na hapa niko mtaani pia kuendelea kupiga story na watu ambao wamewahi kuwaona na wamewahi kuwa habari ya town, habari ya tao. Sasa huyu ni Agnes, moja kati ya wanawake expensive sana na ametrend kwenye mitandao ya kijamii, mbali na lile kubwa ambalo liliwahi kumtambulisha la yeye kufahamika kama shemeji yetu kwa Uchebe. Hapa leo tunaongea naye kama moja kati ya wanawake ghali sana Tanzania. Mambo
Safi.
freshi?
Yeah.
Sikubahatika kukuona live, leo ndo nakuona live. Of course, mzuri sana.
Oh, thank you. Asante.
Naziona zile milioni 100.
Lazima uzione. Huwezi kujitangaza alafu zisionekane.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa, nimekutambulisha kama wanawake ghali sana Tanzania. Ningependa kufahamu na utuambie pia nini kinamtofautisha Agnes na wanawake wengi hususan mitandaoni ambao wanafahamika.
Okay, Agnes, kama Agnes, actually, mimi ni mwanamke ambaye najitambulisha kama ni mwanamke ghali, kama ulivyosema, oh, expensive. Kwa sababu mimi nilishasema, mimi mahari yangu bila milioni 500, hapana. You know? Yeah. Milioni 500, ilikuwa milioni 100, sasa hivi nimepandisha 500.
Nusu bilioni.
Exactly. Kwa hiyo mimi niko tofauti na wanawake wengine. Kwa culture ya Tanzania, mwanamke unaambiwa eti mahari yako wewe labda 50,000, au kwa dini ya Kiislamu kwamba wewe utachagua za msaafa au chochote. Lakini to me, mimi kwa kweli kwa sababu nimejigharamia mwenyewe toka nikiwa umri wa kujitambua. Wazazi wangu wamenilea kwa gharama kubwa sana. Basi kwa nini mtu aje anioe, niishi naye, nimpe ile knowledge ambayo nimeipata kwenye university na maisha mengine ya kawaida, alafu mtu aje anilipie maybe milioni 2, milioni 3. Vipi zile gharama za wazazi wangu walizonilea toka nikiwa mchanga mpaka nimekuwa mtu mzima? Hizo gharama zinarudi vipi? Yeah, kwa hiyo lazima watoe ile half of the cost ya wazazi walionilea toka mkiwa mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima.
Inafika hizo gharama za milioni 500?
Exactly, tena zinapita. Yeah.
Kwani Agnes amesomea shule gani hizo ambazo zinafikia mpaka huko jamani?
Watazijua tu wala usijali. Yeah, watazijua. Mimi nimesoma shule za kawaida lakini sio sana. Lakini nimesomea katika elimu yangu ya kuanzia secondary mpaka university, nimesoma shule ambazo ni expensive sana. Ya za gharama. Na especially chuo nimesoma nje ya nchi, kwa hiyo ni gharama obvious. Yeah.
Kwani mpaka sasa hivi tangu uanze kusema milioni 100 leo imekuwa 500, kuna mwanaume yote ambaye kujitokeza labda akatoa chini ya hapo, na kama yupo leo kutamkia shilingi ngapi?
Hiyo wapo walikuja, wapo kama watatu hivi wanne, lakini anakwambia milioni 100, mwingine 200, lakini nimeshagaili kama wamekuja milioni 100, milioni 200, obviously I'm still expensive. Yeah.
Milioni 200 ashakataliwa.
Exactly. Baada ya kuona yupo milioni 200, na maana nimejiona kumbe mimi basi ni expensive more than that. Kwa hiyo nimepandisha.
Bana Agi, sawa, milioni 500 si tumeisikiliza vizuri sana, lakini juzi kati kwenye interview bana ilikosekana 200,000 kwenye wallet. Ilikuwaje?
Unajua, si kila mtu ambaye ana uwezo au tajiri kwamba anatembea na mabilioni kwenye pochi. Hapana. Ndio maana kuna account, kuna bank. Yeah, maana kuwa na bank ina maana kwamba zile hela zako unatakiwa uzihifadhi kule. Sio kwamba utembee nazo kila sehemu jamani. Sitanga tunakabwa. Yeah. Kwa hiyo mimi sio kwamba hizo hela sina, hata kama sio hata 200,000, 300,000 nakosa au milioni 5, milioni 10 sikosi. Lakini kuna ways za mimi kuhifadhi pesa zangu. Na nikitembea natembea na zile pesa ambazo zina uhitaji kwa wakati huo. Yeah. Kwa hiyo ile ilipotokea interview akaniambia eti kwamba sina hata 500, sina hata 10,000, watu wakaongea mambo mengi. Hapana. Mtu anataka kuziona basi anifuate.
Kwa kawaida tu kwenye wallet yako unatembea na pesa kubwa kabisa kiasi gani cha matumizi ya kawaida?
Milioni 3. Yeah.
Siku ile ilikuwa wapi? Kwa umeiacha nyumbani au?
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni usiku actually, na nilikuwa nishafanya manunuzi yangu, matembezi yangu ya siku nzima. Kwa hiyo sikuwa na mahitaji ya pesa kwa wakati huo tena. Kwa hiyo ndio maana sikutembea na pesa kwenye pochi, lakini nilikuwa na card ambayo ningeweza kwenda ATM na kuweza kudraw. Lakini sikujua kama itakuja swali la hivyo. Kwa hiyo sikuwa na kitu chochote cha kutembea na pesa kwa muda huo. Yeah.
Kama kuna shabiki wa Simba na alikuwa anauliza waulize hata Mo mbona hajawahi kuwaonesha zile bilioni 20 cash eti. Mbona hawajawahi kuziona kwa macho?
Of course.
Mo ni tajiri, ni bilionea. Yeah, lakini huwezi kuona kwamba anaonyesha briefcase ina pesa. Hapana. Hamna mtu wa hivyo. Kwa even me siwezi kutembea na pesa nyingi kwenye pochi yangu. Otherwise niwe na matumizi, I'm going shopping, ndio nitatembea na pesa nyingi. Yes.
So ikipangwa list ya wanawake ambao wana pesa zaidi Bongo, Agnes anakaa namba ngapi?
Naweza kusema namba 1. Yeah. Siwezi kujua wengine, lakini mimi najichukulia mwenyewe na najiamini mwenyewe.
Benki huko tunasoma kama sifuri ngapi?
Nitafute mwenyewe nitakuonyesha, utaamini. Sitaki kuongea kwenye
Komesha, komesha.
kama B3. Yeah.
Hivi B na 09 eh?
Kwa nini? Hiyo 09 ni milioni. Yeah.
06
Sifuri, sifuri, 09, yeah. Kama namba 09, yeah, ni milioni.
namba 09 milioni 06 na kuanga laki.
No.
Kwani bilioni yako tatu ulionayo benki na sifuri ngapi? Hivi kuna mmoja kaolewa siku mbili zilizopita kwa milioni 2. Umesikia hiyo?
Hapana.
Shishi.
Ah, okay. Yeah, kwa yeye maybe ndo ameona ni mali ambayo ameona inamfaa. Lakini kwa mimi hapana. Kwa mimi hapana. Hapana.
Kwa hii inatafsiriwa vipi ama kwa wewe labda mthaminishe Shilole angetakiwa kuolewa kwa milioni ngapi labda isingekuwa swala la kidini na kila kitu.
Kwa mwanamke bwana tunatakiwa tujiamini, eh? Wanawake tujiamini kama sasa hivi tunaongoza nchi. Kwa hiyo wanawake tunaweza, yani tunaweza kukaa expensive kuliko tunavyojichukulia wenyewe. Kwa hiyo kwa yeye ninavyomuona maybe angetaka kuchukua value yake ingekuwa hata milioni 300 au milioni 400. Yeah.
Ila 500 kama yako asingefika.
Ah, kwa unanitafutia ugomvi wewe.
Mimi najaribu kuwaza, nimekupa nafasi ya kukadiria, ningejua labda B labda kwa sababu Shilole ni mpambanaji, labda ingekuwa bilioni 1. Why amekuwa chini yako kidogo?
Kwa sababu mimi najiamini, mimi ni zaidi yake. Yes. Yeah.
Kwa sababu gani ulifanikisha kumpikua kwa Uchebe kipindi kile au vipi?
Hapana, huko siko kabisa, wala siongelee masuala ya Uchebe hapa.
Unamweza nje ndani.
Hapana. Wala Uchebe nishazungumza hilo swala kwamba mimi na yeye wala hakuna kitu kinachoendelea zaidi yetu. Ni zaidi tu ya urafiki na masuala mengine ya kawaida. Yes.
Sawa. Tubaki hapo hapo. Wengi walikufahamu baada ya kudate na Uchebe, lakini Agnes anajishughulisha na nini kabisa? Labda biashara au vipi? Tuweze kufahamu pia kwa faida ambao hawajawahi kufuatilia interview yako yoyote ile.
Agnes ni mfanyabiashara, Agnes ni actress, and Agnes ni mwanaharakati. Mi ni mwanaharakati kama nilivyotoa value kwa wanawake. Nikasema sisi wanawake ni watu wa thamani sana. Mwanamke anatakiwa wewe ujione wa thamani. Usijione kwamba wewe ni mwanamke basi ni mtu ambaye unaweza kuolewa kwa mahari ya kawaida au kwa sababu wanawake wako wengi kama si wa Afrika tunavyojichukulia, especially Tanzania. Kwamba mwanamke mahari yako ya kawaida. Unaweza kuolewa bure, unaweza labda kuolewa kwa milioni, kwa wengine mpaka 20,000 mtu anaolewa. Lakini kwa nini wewe uende kwa mwanaume kama, yani kwa hiyo cheapness? Ndio maana nafikia hatua ndoa hazidumu siku hizi. Ndoa mwezi mmoja ndoa imevunjika. Mtu unaolewa unapigwa. Kwa nini? Kwa sababu umechukuliwa cheap, umechukuliwa kawaida. Ni kwamba unaonekana kwamba nikiachika, nikimwacha leo basi kesho nitachukua mwingine. Nayo hiyo naweza kuhandle kile mwanamke yoyote Tanzania. Kwa hiyo mimi ni maba kama motivation wanawake kwamba yani tusijichukulie kawaida. Tuangalie kwamba mwanamke ni mtu wa thamani sana. Yeah.
Sasa Agi, hapo bado unanipa mkanganyiko kidogo. Kuniambia kwamba wanawake kujichukulia hivi na hivi na hivi, sawa, si mbaya kwa ambavyo unakuwa unasema, lakini tubaki kwenye point na ukweli ulio usiopingika ni kwamba wanawake wengi nyie ambao mnaonekana hivyo na mnapanga hizo mahali ndio ambao mnasifika na mnatajwa kutokuwa wazuri sana, hususan katika ule wife material, kupika, kufua na kila kitu. Unaweza kuvifanya hivyo, ndio ule alisema 500 kama diva alafu afanye chochote.
Hivyo ni vitu vya kawaida, ni hobby ya kila mtu. Kuna mwingine anaweza akaolewa na mali ya 20,000 lakini hawezi kupika.
Kuna mwingine anaweka house girl 6, 7. Kwa mimi naweza kuplay duty zote kama mke. Naweza kupika, naweza kufua, naweza kuhandle chochote kile, naweza kupata watoto, nikalea watoto. Unajua, kwa hiyo hiyo ni tabia ya mtu mwenyewe. Lakini sio kwamba eti mwanamke akiwa expensive ndio hawezi kufanya kazi za ndani. No, kuna mwanamume mwingine anaweza akawa amekuvalue. Sitaki mke wangu labda mimi afue, nitanunua machines. Sitaki mke wangu apike sana, nitaweka dada wa kazi. Lakini inategemea na mwanamke mwenye jinsi unavyotaka.
Gagi nafua na kupika.
Yeah.
Msitaki kuamini. Hem, tuoneshe vidole vyako kwenye kamera afu tudhihirishie unapikaje hapo, unamenyaje labda vitu, unafanya nini. Just tuoneshe vidole. Vyote vinakucha kwa mikono yote miwili.
Yeah.
Then kuna baadhi ya kazi sidhani kama zinaweza kufanyika vizuri.
Kama zipi? Kama zipi una?
Una tafsiri mkono wa kulia kufuga kucha nini kwa mwanamke.
Of course hii ni urembo. Kama mimi ni mwanamke ambaye nina thamani, kwa nini nisionyeshe urembo wangu? Hizi ni kucha, ni urembo. Kila mwanamke anapenda kuonekana mrembo machoni kwa watu. Kwa hiyo haimaanishi kwa eti mimi nishindwe kufua. Hapana, mimi nafua, napika. Siku nitakuja kualika hapa, nitawapikia, nitaanza mwanzo the process mpaka mwisho. Nitakupikia chakula, yeah, nitafua, utaona. And then utaona kama mimi sijui kupika au sijui kufua.
Sawa. Umezungumzia sana gharama, kuhusiana na gharama na mahusiano pia. Hujawahi kudate na mwanaume wa kipato cha kawaida tangu umebalehe, nitumie hilo ambalo tunaweza kuwa nalijua zaidi eh? Kuvunja ungo kwa mwanamke kuvunja ungo.
Yeah, I understand. Nimeshawahi. Yeah, nimeshawahi na nimeona utofauti. Nimeshawahi kudate mtu ambaye kipato cha hali ya kawaida, hali ya chini na hali ya juu. Kwa hiyo nimeshajua jinsi ya kutofautisha, nimeshaona hali ya chini anakuaje, wa hali ya juu anakuaje na wa katikati anakuaje. Ndio maana nikaamua kuchagua sasa hivi nataka niende juu, sitaki chini tena. Yeah.
Sawa, turudi hapo hapo bana. Unakubali kwamba Uchebe alikuleta mjini, right?
Kwa nini Uchebe alileta mjini? Hapana. Hapana. Mimi nimeanza kuonekana kwenye TV before hata sijakutana na Uchebe. Yeah.
Mimi sambaye kwetu sina TV.
Mimi nimeweza kuwa actress. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya hiyo series ilikuwa naonekana sehemu nyingi zaidi, you know. Yeah, hata tuseme sasa hivi kama mtu hana TV, dada hana simu ya smart hawezi kuniona. Yeah. Lakini sio kwamba yeye mtu ndo amesababisha mimi nije mjini, hapana. Ile ilikuwa ni muda wangu umefika wa mimi kujulikana kila sehemu. Lakini before ya hapo nilikuwa najulikana pia. Yes.
So aliongezea tu, aliboost ustaa wako lakini hakukuleta mjini ile ya 100%.
Hapana. Aliongezea tu, lakini sio kwamba alileta mjini, hapana.
Mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa lini?
Mwaka jana. Yes, yeah.
Tangu mwaka uingie hamjawasiliana tena?
Hapana, hatujawahi kuwasiliana.
Kwa nini? Yaani mkataba wenu wa ile kiki uliisha vibaya au ni nini?
Hatujawahi kuwa na mkataba wowote. Hiyo nakataa kabisa na napinga. Ni kwamba hakuna kitu muhimu cha kuongea naye. Yeah. Hakuna kitu muhimu cha kuongea naye. Kipindi kile kwa sababu tulikuwa marafiki and baada ya kuona yuko katika mahusiano yake actually. Nikaona let me stay pembeni. Lakini sio kwamba tulikuwa na mkataba, sijui kiki, no. Hivyo vya kiki mimi navikataa hadi kesho. Sije kufanya kiki na Uchebe. Ile ilikuwa tu ni urafiki, tukaingia kufanya ile drama, ile ni drama, mimi si tu kiki. Ile ilikuwa ni drama kama ambavyo na shoot kwenye series nyingine. Yeah, na ile ilikuwa pia nafanya drama kama ninavyo shoot kwenye series. Lakini sio kiki. Yes.
Sawa. Eh bana, tubaki hapo hapo. Kuhusiana na Uchebe na kila kitu tunaweza tukaachana nayo pia, lakini unaweza kutuambia pia kuna mastaa gani ambao waliwahi kukufuata baada ya ile kuwa kuna spotlight watu kuweza kuzungumzia kila siku na kila kitu. Kuna mastaa gani ambao waliwahi kukufuata either DM au face to face?
Wengi sana. Wengi sana, lakini kwenye kuwataja hapo mi naona kama watakimbia mitandao.
Wasanii wa kuimba unajua tu, twende nao. Nani wa?
Wala sio wa kuimba, wa kila engo. Kuna waigizaji, wa kuimba, kuna wafanya biashara, lakini ni famous. Yeah, lakini yeah, wote ni maarufu.
Ya, DM ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya msanii gani, wa kuimba labda au wa kuigiza au ilikuwa?
Sio DM, yaani walikuja wengi. Sio mmoja wala sio wawili. Yeah, walikuja wengi kwa wakati mmoja.
Lakini kuwataja si dhambi nadhani.
Hapana, siwezi kuwataja kwa sababu DM ni kitu cha siri, you know? Ni kitu cha siri ndio maana kikaekwa DM kwenye inbox. Kwa hiyo kuwataja si vyema. Yeah.
Tumeona unaenda kwenye kuimba sasa hivi na ngoma imetoka bana, limekuwa wimbi fulani kubwa sana. Alianza Rose Ndauka, sasa hivi tunakuona wewe. Ngoma yako inaitwaje?
Wanipa. Yeah.
Ilikuwaje? Umewahi kufanya before au ukaona kwamba mimi napita sasa hivi huku?
Kuimba mi nishai kufanya before, sio kitu kipya kwangu. Nilianza toka nikiwa mdogo katika zile shule shule, zile ngonjera za shule. Kuna zile kuongoza, unajua ile watu waliosoma secondary, kuna ile unakaa kama kiranja pale kati ya mbele, then unaongoza watu waimbe. Kwa hiyo kitu ambacho nishai kukifanya, lakini kwa sasa hivi nikaamua sasa nifanye rasmi kama kazi. Yes.
So sasa hivi ni rasmi kwamba Agnes anaimba na jina la usanii ni hilo hilo au umebadili kidogo?
Hapana, ni hilo hilo, kwa sababu najua hilo ndio jina ambalo watu wananifahamu. So nikisema nibadilishe leo jina sijui nijiite nani, sijui nani, unajua itakuwa ni ngumu sana kujua kwamba kumbe Agnes naye ni mwanamuziki, unajua mpaka waanze kunitafuta sana. Kwa hiyo nikaona it's better kuendelea na jina ambalo watu tayari wananifahamu. Yes.
Tupe kidogo mistari hususan ya kapela, labda tuweze kusikia uwezo kidogo wa Agi katika upande mwingine pia. Tuko tukuona tukijibebisha na uchebe right now naimba, tupe ile ladha sasa tuione.
Okay. I miss you. Penzi lako ndilo liko on my mind. Ukitaka wanipa. Yeah. Ukitaka kuisikia more wabidi waende kwenye YouTube au iko Boomplay, waende Boomplay wakasikiliza na kuangalia. Yeah.
Kama unaenda hivi kuchukua nafasi ya Zuchu au Lina au mawazo yangu.
Ni zaidi ya Zuchu. Yeah. Ni zaidi ya Zuchu.
Kwa nini Agnes ni zaidi ya Zuchu?
Najiamini mimi ni mwanamuziki mkubwa sana na mzuri, na huu ndo wakati wangu sasa hivi. Kwa hiyo nataka nimwambie Zuchu ajipange. Yes. Yeah, jiandae. Nakuja kwenye competition. Sijaribu, hapana, ndo nimeingia kwenye muziki. Nimeingia kwenye game. Yeah. Kwa
Zuchu ajipange.
sio Zuchu tu, wote walikuwa kwenye music industry wajipange.
Sawa, unawish kufanya collab na nani labda katika siku zako za usoni kusema kwamba fresh mimi fulani namwazia sana mfanye naye ngoma, mbona mimi nitakuwa boom hit.
Mwanamuziki ambaye mimi namkubali sana actually ni Beyonce. Na nawishi siku moja nitakuja kufanya collab na Beyonce. Hiyo ipo kwenye ndoto zangu. Yes.
Bongo kuna Beyonce wa Buza labda ndo huyo au Beyonce yule wa Jay-Z umetuacha kidogo.
Beyonce wa Jay-Z. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu ambaye ananiadmire sana, na katika hustle yangu ya kufanya mazoezi, ya vocal na everything, ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza sana. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ngoma ni moja tu, tutarajie ngoma nyingine kali ambazo ushaandika na ziko mbioni kutoka pia.
Ngoma sio moja, nilioitoa kwa sasa ni moja. Lakini kuna ngoma zaidi ya 4 ambazo ziko tayari kabisa. Na anytime nitatoa ngoma ya pili. Yes.
Kitu gani ambacho kipendi kwa wasanii kimoja wa kiume na kimoja kwa wasanii wa kike Bongo?
Kitu ambacho sikipendi kikubwa sana ni kutosapotiana. Ukiwa msanii umeingia katika game ya industry fulani, wanakuwa wanaleta kama kutokukusupport, kutokukubali kwa wakati. Ni kwamba inaweza kama nimeingia kwenye industry ya music, basi nategemea support kwa wanamuziki wenzangu. Yani hata ile like kuambia hongera, karibu kwenye entertainment industry. Lakini kila mtu anakuwa amekaa pembeni na kusikilizia kwanza umeingiaje, umekujaje. Kwa hiyo tunatakiwa kama Watanzania wana music au kwenye acting, basi tusapotiane. Kama ambapo Rosie ametoka kwenye acting, amekuja kwenye music, basi nitegemea na watu wasanii wa acting wangemsupport kwamba at least ameenda kwenye engo nyingine. Lakini sio kwamba tunatoana kasoro. Unatakiwa mtu umpe ile nguvu. Yes.
Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho sijakifurahia kwa sisi wasanii tulivyo. Yes.
Sawa bana, nakupa nafasi na hii waga inapewa kwa wengi ambao mnaingia kwenye game. Mimi nakupa sio kilo mbaya, no. Just useme tu kweli wako. Nakupa nafasi tatu ya collab za bure kabisa, lakini kwa wasanii mmoja kati ya watatu. Top 3 wale wakubwa watatu, Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, mmoja tu. Collab moja. Wote ambao ukitoa naye kati yao ni hit. You know? Haya tuweza.
Okay. Oh my goodness. Okay. Ah, mimi actually wote napenda sauti zao.
Hata mimi nawapenda sana wote, ila nikipewa nafasi ya moja mimi ninaye. Wewe?
Diamond.
Simba.
Yeah.
Why?
Let's say ni msanii ambaye anasupport music Tanzania. Yeah, ni mtu ambaye anafufua wasanii wapya, anawapandisha, anawapa support. Kwa hiyo ni hicho kikubwa. Yeah.
Sawa bana, uogopi Simba yule.
Niogope nini sasa? Amna, kawaida. Kawaida.
Fresh.
Yeah.
Simba anatajwa sana kula swala.
Ah, mimi nachukia naona kawaida tu.
Sawa sawa tu.
Kawaida tu.
Umemkubali Diamond na baba yake yote.
Vingine ni yeye kwenye maisha yake. Mimi huko sipo, ila nakubali kama mwanamuziki mkubwa ambaye anaipeperusha Tanzania kimataifa zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Imekuwa time nzuri sana Aggy. Kama kuna chochote ambacho sijakuuliza pia na ungependa mashabiki zako ama watu wanakutazama pia waweze kukifahamu, na kinaweza kuwa cha mwisho pia si mbaya.
Okay. Napenda kuambia kuwa Agnes ametoa hit song inaitwa Wanipa. So karibuni to stream kwenye Boomplay inapatikana, pia iko YouTube inapatikana, link iko kwenye bio yangu. Unaweza kuja kwenye Insta yangu inaitwa official Agnes_TZ. Yes, na pia kwenye Boomplay inapatikana kwa Agnes Suleiman. Na kwenye platform zote ipo, nimewawekea huko jamani. Just go and to download, to subscribe and karibuni, naomba mnisupport.
Sawa, tudanganye la mwisho, single or taken?
Complicated. Siwezi kusema I'm single au I'm taken, lakini watafahamu very soon.
Ndo uwanje huwa tuweze kufahamu, labda kuna mtu wa milioni 500 sasa hivi hapa anatizama.
Yupo milioni 500. Yeah, lakini
Vidole vyote vishawaiwa naona hapo. Naona rings na nini.
watajua very very soon. Yeah, hivi karibuni nitaweka kila kitu.
So mwenye milioni 500 anakupataje? Ana DM anakupata kwa email.
Awe ana tuseme awe anaamua kutaka kule, ana nia kutaka kuoa, kwa sababu siwezi kusema, nitawaambia very soon.
Thanks for your time, Aggy.
Asante sana.
Zuka.